It's not fair.
Anafanyaje? Anapata nafasi?
Unakaa unabalapua Simba anafungwa. It's not fair. Mpanzu sio mchezaji.
Tanzu huyo huyo.
Brother, niwahusie nyinyi waandishi wadogo zangu, niwahusie, angalieni sana kwenye maisha yenu, fadhila zisiwanunue. Fadhila zikiwanunua mwisho mnakuwa nani? Watumwa. Na iko siku fadhila ikukununua, unaweza ukamchukua mke wa kaka yako ukampeleka dukani akanunuliwa soda na muni.
Sana kucontrol.
Wapo vizuruda wanaotumika kuisema Simba vibaya. Unaisemaje Simba vibaya, timu ambayo inaongoza ligi katika timu 16 ligi NBC Simba inaongoza? Unaizungumziaje vibaya timu ambayo inaoshiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, iko nafasi ya pili, na inshallah Mungu ikimpendeza tutamaliza tukiwa nafasi ya kwanza. Alafu nakuja kusema Simba haishindi ugenini. Nasema siku zote na nitaendelea kusema, tusimlaumu paka, tumlaumu aliyemtuma paka kuleta azima.
Na maana gani?
Maana utajua wewe Sheikh. Usimlaumu paka aliyeleta azima, mlaumu aliyemtuma paka kukuletea nini? Azima.
Inaonekana kama imewauma. Mnaanza, mlikuwa nayo kwa muda mrefu, mnaanza kuyafunguka sasa.
Simba ituume kushinda. Tuna furaha shehe,
Mlikuwa na zile mna kero zenu zile, mnaanza kuwalipua.
tuna furaha, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwa na furaha. Kama leo mwalimu anaujua anasema Simba ndo kwanza iko 25, asilimia 25 ya kile ambacho anachokitaka. Na sisi Simba tunaamini Simba inajengwa. We mwandishi unasemaje? Simba imekamilika?
Mwalimu Fadlu kwenye kauli zake alizungumza hivi.
Simba inajengwa. We mwandishi, kwa kuona Simba imekamilika?
Kama mwalimu amesema anatengeneza timu, mimi ni nani niseme imekamilika?
We kutianga tianga mpongote we, kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo kutianga, utasema sana mwaka huu wewe. Kasemo kazuri na kapenda sana kale, gusa achia klabu bingwa baki nafasi ya tatu. Gusa achia NBC baki nafasi ya pili. Mungu awajalie waendelee kusema.
Wamefunga goli zuri wenyewe wanasema ndo goli bora la michuano.
Sisi tunashinda, tunajiongezea pointi, tunasogea kwenye kundi, wao wanashinda, wanakwenda dukani, wanapiga ngoma, wanacheza.
Kisugu.
Sasa si uone anaenda kumpongeza kijana amefanya makubwa. Au wewe uzalendo ukubali?
Yes. Moja kumpongeza si matokeo mazuri ambayo alofanya Mzize kwenye timu yake. Moja kumpongeza Mzize kujitambua katika kali yake ya maisha. Lugha hiyo chukua kodi. Hatumpongezi Mzize kwa sababu amekwenda kuipa pointi 3 timu yake dhidi ya Mazembe. Nampongeza Mzize kwa kujua kali ya maisha yake, anajua kwamba mpira una mwisho. Nampongeza katika kile ambacho alichokifanya. Na niwaombe sana Watanzania hususan wana michezo tukamuunge mkono kijana. Wewe unasemaje?
Mimi nakuunga mkono. Kafanya jambo kubwa.
Huo ndio kweli. Wanawakubali na kuwapongeza sana wachezaji ambao wanajua kali ya maisha yao kwa sasa walipo na baadaye wapi waendako. Kwa hiyo lazima katika msingi katika hiko namna moja au nyingine tumpe support Clement Mzize. Waandishi wa habari najua ana nguo bora. Wewe nenda kachukue t-shirt kwa Mzize, acha mambo yako wewe.
Mimi nishachukua.
Ana t-shirt safi, ana raba za kisasa. Katika hili mnampongeza. Katika hili lazima nimpe support mdogo wangu.
Amewahi kujitambua.
Siwezi kukaa nyuma. Na mimi ni kuahidi tu na niwaahidi watazamaji, Jumatano mimi nakwenda dukani kwake na kwenda kuchukua viwaro.
Unamsupport kijana Mtanzania mwenzetu.
Namsupport katika hili. Lakini akiwanjani Mzize ni anisamee tunabishana. Naomba dua paishe.
Ila wao wanachokidai kwamba goli alilolifunga lile ndio huenda likawa goli bora la msimu wa michuano ya CAF Champions League.
Nendeni mkaangalie kwenye peji za Kafu, tayari Kafu washazungumza goli bora. Hususan kama na goli sinakuaga moja tu. Klabu bingwa cha goli linakuaga moja. Goli imeshapatikana shehe.
Ndio hiyo.
Jean Charles, wewe kuona mtu ana receive anaweka chumbani, huku ana defender huku ana defender. Alafu mwanaume anaunga kujiona vijana mjini anapeleka alipotagia njoo, unataka goli bora gani? Lile goli bora afu goli tiba.
Ila la Mzize
Goli tu kama goli lingine.
magoli kama bwana, leo tuzianze kuzichanganua karata hapa, tuzichange karata vizuri.
Goli lingine.
Kwa mnyama Simba kabakiza mechi mbili. Mechi ya kwanza dhidi ya Bravos, mechi ya pili dhidi ya Constantine katika uwanja wa Mkapa. Tukiichanganua vizuri na muona kama Bravos bado ana nafasi ya kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali.
Japo priority kubwa anapewa Simba na Constantine kwa sababu ana alama 9-9. Tukiichanga karata vizuri, Simba anakwenda kufuzu kwa namna ama kwa staili gani?
Sisi tunakwenda kufuzu kwanza kwa ukubwa wetu katika nchi ya wapi wale wanani Bravo. Wapi nani wale?
Awango.
Wangora.
Angola. Na yule sio
Ninachoamini Bravo ni timu nzuri, lakini sisi ni wazuri zaidi kuliko Bravo. Ninachoamini kwenye hiyo mechi, sisi tunaingia kama majanti, Bravo anaingia kama underdog. Tutamheshimu akiwa kwao, lakini tutamfunga. Moja panapovuja tumepaona, ana mechi tatu ameruhusu goli 8. Panapovuja Simba kwa mara ya kwanza tunakwenda kufuzu tukiwa ugenini ya bebe haya.
Mmeshapaona. Na mlishawahi kufanya hivi. Mimi sishangai kwa sababu hata Premier de Agosto pia kipindi yuko Juma Ramadhani Mgunda alishawahi kushinda goli 2 katika ardhi ya Angola, nyumbani na ugenini.
Tunakwenda kushinda, lakini hatutaidharau hii mechi. Na nakwambia, naambia wana Simba ninavyowajua, hakuna vita tunayokwenda kupigana ambao hatujawahi kupigana kama vita ambayo tunakwenda kupigana nayo Angola. Hakuna mechi ambayo Simba toka izaliwe tunaohitaji kupata alama kama mechi ambayo tunakwenda kucheza na Bravo. Na naamini mtendaji mkuu wa klabu ya Simba anajua, Anti Zubeda anajua ugumu wa hii mechi na anajua umuhimu wa hii mechi. Sisi Simba haja yetu kubwa sio kufuzu robo finali, haja yetu kubwa ni kuongoza kundi.
Leo hii matarajio yenu yamekuwa hivyo.
Lugha tata hizo. Matarajio yetu sio ya robo finali, matarajio yetu ni kuongoza kundi ambalo tunaongoza la shirikisho barani Afrika.
Lihali mara ya kwanza Kisugu. Lihali kauli yenu Kisugu, mara ya kwanza mlikuwa mnachanga karata zenu kufuzu hatua robo finali. Leo hii mnataka kuongoza kundi tena.
Tumewahi kuongoza kundi lina vigogo wa Afrika.
Nafahamu AS Vita na Ahli walikuwa ndani yake, mkaondoka na alama 15.
Kama tulifanikiwa kuongoza kundi ambalo lilikuwa na klabu bora katika klabu bora namba 1 katika bara zima la Afrika. Leo tushinde kuongoza kundi lina Bravo na Constantine.
Na ikatokea mkishindwa.
She, kama kafu angekuwa wanatuambia ile mechi ya kukata rufaa, sisi tungekata rufaa, afu tungeambia Bravo tunahitaji tena kurudiana hapo hapo nyumbani.
Hapa kwa Mkapa.
No, kwao Algeria. Sio tufunga 2-1.
Bravo.
Nani ya Constantine?
Constantine, yes.
Kama ingekuwa ile mechi inahitajika kurudia, sisi Simba tunaiomba irudiwe pale pale kwao. Alafu tuone watoke wale. Kwani ile mechi ya Bravo, ile mechi ya Constantine na Simba ni sawa sawa. Mungu kuna muda mwingine anamnyima riziki mtu mwenye akili timamu anampa chizi, si ndio ile mechi?
Ni sawa sawa?
Wewe hujawahi kuona chizi anakula mtu mwenye akili timamu anapata shida na wanawe? Ndio ile mechi. Lakini brother, Simba na mabadiliko makubwa. Kikubwa ni waombe sana mashabiki wa Simba, tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kuisupport management yetu, tuendelee kuwasupport wachezaji wetu. Mimi naamini tukiendelea kuwapa support wachezaji wetu tutakwenda kufanya vizuri. Kiko kikundi kimeanzishwa kwa namna moja au nyingine, wao kazi yao kubwa kupambana kuhakikisha kwamba wanaondoa morali wachezaji wa Simba.